Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio nafsi, kwa sababu kuna kitu watu wanatakiwa wakijue katika tuko live katika ayat kuna mutashabihat na kuna ayat ambazo ni qat'iyya thubut. Kila aya ambayo ni mutashabih unapoiona, yani mutashabih ile kana kwamba unaona sifa za binadamu kapewa Allah, unaona ukiziona vile unatakiwa zile aya uzipeleke katika zile qat'iyatu thubut. Ndio maana Qur'an inasema huwa alladhi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitab wa ukhar mutashabihat. Kwa hiyo kuna aya muhkamat na mutashabihat, qat'iyat athubut na dhanniyat athubut. Kama katika sifa ambazo za mwanadamu ukiziona akasifiwa nazo Allah subhanahu wa ta'ala, unatakiwa uende moja kwa moja katika qat'iyat athubut. Kama mfano ukisikia Allah anatoa kama dhamiri ya wengi, anasema sisi, utajiuliza mbona Mwenyezi Mungu anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu laha, mbona Mwenyezi Mungu akasema sisi? Sasa Mungu ni wangapi? Inaweza kuja kama hivyo. Hiyo ni mifano nakupa. Unatakiwa uende direct katika nini? Muhkamat. Haya muhkamat nasema qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa hiyo ayat muhima litashbihi zote zipeleke katika muhkamat. Hii ni masomo ya hali ya juu katika tauhid na aqida. Kwa sababu Allah hafanani na kitu chochote, na moja katika aya zenye kukufahamisha hilo, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, Mwenyezi Mungu hafanani na kitu chochote. Kwa hiyo hiki unachokiona mara nyingine kwamba Allah anasema, maana huyu nahisi kafika katika ile aya Nabii Isa anasema ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik. Nabii Isa huyo mwambie Mwenyezi Mungu, yewe Mwenyezi Mungu unajua kilichokuwa katika nafsi yangu, lakini mimi sijui kilichokuwa katika nafsi yako. Ndio maana nafikiri kachanganya kwamba je, Mungu ni nafsi? Mungu sio nafsi. Hii katika lugha ya Kiarabu inatumika kuitwa mushakala. Ni lugha ambazo zinakupa wewe katika balagha kufahamu kitu. Nitakupa mfano mwingine. Mushakala ni kitu kinachotumika hata katika hadithi. Utakuta Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya ma'shara man amana bilisanihi wa lam yadkhul al-imanu qalbahu la tattabi'u awrati al-muslimin la taghtabu al-muslimin faman tatabba'a awrati an-nasi tatabba'a Allahu awratahu. Mfano wa mushakalat, mwenye kufuatilia aibu za watu Allah naye atafuatilia aibu zake. Lile lile ambalo limezungumzwa kwa watu, kama wanafuatilia fuatilia aibu, na Allah atafuatilia fuatilia zake. Waman tatabba Allahu auratahu fadhahahu ala qa'ri dari. Hili hili unaweza ukaliona katika aya nyingine, ala anasema wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihim. Wakienda kule husema sisi tuko na nyie, wakirudi huku husema sisi tunafanya istihzai tu, tunawafanyia, tunawacheza shere tu. Allah anasema na Allah anawacheza na wao shere. Kwa hiyo huwezi kutafsiri kwamba Mungu kumbe naye ana tabia za kufanya istihzai, anawalipa vile walivyo naye anawafanya. Kaa nyingine, wamakaru wamakara Allah, wamefanya vitimbi na Mungu naye akafanya vitimbi. Sasa hizi zote utaona kama ni vitu ambavyo vina kupeleka katika ayat muhima litashbih, kama kumfananisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala labda na tabia za viumbe, unatakiwa uzijengee uzipeleke katika nini? Ayatun muhkamatun. Na hii inaitwa mushakala. Mshairi mmoja alipokuwa anazungumza, anasema mzazi anatoka nyumbani kwake akawaambia watoto wake wakamuuliza, tukuandalie nini? Madha natbakhu lak, tukupikie kitu gani? Akasema itbakhu li jubbatan wa qamisa, nipikieni joho na kanzu. Inaona mushakala. Watoto wameuliza tupike nini? Akasema pikeni joho na kanzu. Joho na kanzu halipiki. Ni lugha hizi za Kiarabu, kwa maana kwamba Unaenda mule mule. Wazanzibari wanasema utamu wa dafu maji unywe mule mule. Sasa tupiki nini? Nipikieni joho. Kwa maana kwamba wakati huu sasa sitaki kula, mimi nataka muhimu ni kitu hiki. Kwa hiyo ile ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik ni mushakala lafdhia, ni mambo marefu, nataka wasaa. Assalamu alaikum.
Huyu bwana nimepata salamu kutoka kwake, amekwambia Najma Wazi sana, shukran sana, nimefurahi. Na mwambie Sheikh Othman nimefurahi, nimeelewa inshallah.
Barakallahu fik Najma, Mwenyezi Mungu akuweke akuhifadhi kwa swali lako zuri ambalo litasaidia wengine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.